Ndani ya agizo hili tayari tukae tukijua wilaya ya Makete imeingia njaa tayari. Hili naomba wataalamu wa mbele watambue.
Kwa sababu sisi watu wa Makete tuna familia na vilimo vyetu tumejikizi kwenye haya mashamba. Kwa hiyo tungeomba serikali itutazame sana sisi watu wa Makete, ituangalie kwa kina sana.
Tunakubali lakini kidogo hatukubali.
Hili agizo naomba, yani naliona kama kwetu sisi kulima kwa mfano migunda ndo umetawala huku kwetu. Sasa naomba hili agizo labda tujitahidi sisi wenyewe kwa bendera isiwage kubwa.
Swala la kusitisha vibali vya uchomaji moto ilitakiwa viboreshwe vile vibali, sio kusitisha. Kusitisha ni sawasawa na wananchi kuwapa njaa.
Mwezi wa 9 mwaka 2024 utakumbukwa na wananchi wa wilaya Makete kutokana na majanga ya moto yasiyokoma kila mwaka. Kata Mbalache, kata Mang'oto ni miongoni mwa kata zilizoathiriwa na moto wa kiasi kikubwa kwa mwaka huu. Kufuatia hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Makete ndugu William Makufwe amepiga marufuku utolewaji wa vibali vya uchomaji moto katika uandaji wa mashamba na uchomaji mkaa ndani ya halmashauri ya wilaya Makete. Amri hiyo imekuja baada ya kukithiri kwa uchomaji moto ovyo na kupelekea uharibifu mkubwa wa misitu na kusababisha hasara kubwa kwa wawekezaji wa miti pamoja na wananchi kwa ujumla. Aidha, ameagiza watendaji wote wa kata pamoja na vijiji kuhakikisha kuwa wanawachukulia hatua kali za kisheria kwa kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria watu wote ambao watabainika kuhusika na uchomaji moto ovyo. Sambamba na hayo, ndugu Makufwe ameagiza watendaji wa vijiji kufanya vikao vya tahadhari ya kuzuia moto kila wiki, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa ya utekelezaji wake kwa watendaji wa kata, na wao pia wajibike kutoa taarifa hizo kwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Makete. Sambamba na hayo, ndugu Makufwe ameomba wananchi wote wanaoishi ndani ya halmashauri ya wilaya Makete kutoa taarifa kwa vyombo husika ili wachomaji moto hovyo waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa asili, wilaya Makete zaidi ya 60% ya wakazi wake wanategemea kilimo cha moto, licha ya kila mwaka nyika na mali za wananchi kuteketea kwa moto kichaa. Na haya ni baadhi ya maoni ya wananchi kutoka maktaba kuhusu mazuio ya moto kwa kilimo chao ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi kwa nyakati tofauti.
Limetoka serikalini kusema tusichome moto kwa wakati wa kiangazi au muda wowote ule. Lakini kwa oni hili hapa kwa sisi wakulima wa wilaya ya Makete kwa kweli litatuathiri sana. Kwa sababu ukijaribu angalie kilimo cha kwetu huku kinategemea nini? Moto. Na ukweli na si moto kutoroka hatupendi, ila bali ni baadhi ya changamoto chache ambazo zinasababisha moto kufanya nini? Kutoroka. Ila tunaona tukisema tuzuiliwe moja kwa moja kusema tusichome moto, kwa kweli kwa watu wa Makete tutakuwa tumewaathiri pakubwa. Isitoshe watu itabidi wahame wilaya ya Makete waende labda wilaya za jirani, labda wanaweza kawa wanalima huko, kwa huku itashindikana namna ya kulima. Sana sana ni kilimo cha viazi, maharage, hata mahindi. Unaweza kuona labda kulikuwa na mashamba ya mapaina ambayo tunatoa saizi mipaina hii kwenye mashamba, tunataka tuanzishe mashamba ya kulima viazi, mahindi. Sasa ukishakata ule msitu wa nani wa paina, sasa ile miti na zile nyasi namna ya kuzitoa inakuwa ni changamoto. Lazima ufanye nini? Uchome moto. Usipochoma moto, kwa maana hiyo huwezi ukalima. Kuna mashamba mengine yana nyasi ndefu ambazo inategemea hadi uchome moto. Usipochoma moto, basi unaweza kuona labda hapo ndo kilimo kitakuwa kimeishia, huwezi ukalima tena.
Omba itupe angalizo ya kusema tuwe tunajiangalia katika kuchoma moto. Tunavyoenda kuchoma moto tuwe na angalizo, angalau tuwe na watu wengi. Tunaomba yani, tukisema tuache hii kilimo cha kuchoma moto tuache, kwa kweli sisi Makete hii tutashindwa maisha ya kuishi, sijui tutaishi namna gani.
Kwa ndani ya agizo hili tayari tukae tukijua wilaya ya Makete imeingia njaa tayari. Hili naomba wataalamu wa mbele watambue, muda wowote wanaweza hapa kuleta msaada wa chakula kwa sababu ya zoezi hili, kwani wilaya yetu ya Makete bila kutumia moto hakuna chochote ambacho kimefanyika. Kwa hiyo swala la lishe tayari itafanya nitapungua. Kwa hiyo tayari tutaingia kwenye kwashakoo. Serikali itupe mwongozo mwingine, kwani swala la moto tulikuwa tunautumia na ndio unaitumika. Kwa hiyo tunaomba serikali Kweli kulikuwa na utaratibu ambao ulikuwa umepangwa, yawezekana umekiukwa kidogo. Tunaomba ule utaratibu ndio uzidi kufuatiliwa, ule wa mtu asiende kuchoma moto bila kibali, bila kutoa taarifa. Yawezekana mkazi ukiwepo hapo, basi yawezekana swala la kutoroka moto halitakuwepo.
Mazingira yetu tulionayo yanategemea ufyeke, uchome, ndipo ulime, kwa sababu huku nyasi ni kubwa, na pia sisi huku hatulimii nani wanyama wala vyombo vya nani vya kilimo kama matrekta, tunatumia mikono. Kwa hiyo lazima mfyeke, mchome, ndipo mlime. Na kama swala la kusitisha vibali vya uchomaji moto ilitakiwa viboreshwe vile vibali, sio kusitisha. Kusitisha ni sawasawa na wananchi kuwapa njaa, kwa sababu mtu hawezi kulima eka mbili, hata eka moja yenyewe hawezi kulima bila kuchoma, isipokuwa vibali viboreshwe. Vile vibali ni sahihi, nakubaliana kabisa, lakini viboreshwe kwa maana ya usimamizi, kwamba mtu amechoma shamba anakwenda kuripoti kuchukua kibali. Sina imani kwamba kuna kilimo ambacho kinatakiwa ulime bila kuchoma ndipo utapata zaidi. Sisi tumezaliwa tumekuta wazee wanalima kwa kuchoma, na kama kunalimwa sehemu ambayo haijachomwa eneo linakuwa dogo, kama mnavyoona misitu hii. Sisi huwa tunafika kwenye msitu, ukiangalia huko nyuma huko kuna mashamba ambayo nyasi zinaweza kuwa kama miti hii, lakini inabidi ufyeke uchome.
Msimu huu wa kuto kuchoma kwa kweli ni shida. Kilimo cha ngano kinawezekana kulima bila kuchoma, lakini kwa kilimo cha mahindi, kilimo cha maharage ni shida. Kwa hiyo ndo hapo tunaomba serikali angalau ingetuangalia kidogo, tuwe na udhibiti wake. Sisi wenyewe pia tuwe tunakwetua angalau hatua 5 au hata 10 hivi, ili kudhibiti moto usiwe unatoroka.
Hili agizo naomba, yani naliona kama kwetu sisi kulima kwa mfano migunda ndo umetawala huku kwetu. Sasa naomba hili agizo labda tujitahidi sisi wenyewe kwa bendera iwage kubwa. Ndio.
Agizo lishatolewa, utekelezaji unatakiwa kuanza. Kwa hiyo nadhani mtalimaje kwa msimu wa kilimo kwa sasa?
Kwa msimu wa kilimo cha sasa. Kwa mfano kwa mahindi na matakataka inatakiwa kuchoma. Tunaomba tuchomeage katikati ya shamba wakati tumekwetua. Kwa mfano kwa migunda hii tunaomba bendera iwage kubwa, afu ukiendaga kuchoma labda waombe na wenzao wakakusaidia kuchoma. Ndio wazo langu mimi.
Nilikuwa naomba serikali itufikirie ili kilimo chetu sana sana, ili swala sio limeanza leo, ilikuwa toka zamani. Tulikuwa tunalima kwa pamoja, alafu tulikuwa tunatengewa muda wa kuchoma. Kulikuwa na sauti moja tu kwamba mwezi fulani tutachoma, alafu serikali iwe inatukagua kabla ya kuanza kuchoma.
Kupanda labda mahindi, viazi vile vile ambavyo wamesema tubadilishe kilimo, tunakubali, lakini bila kuchoma hiyo miti napo ni shida. Na sehemu zingine majani yameshalalia miaka mingi, yale mashamba tunayafufua kwa ajili ya kubadili kilimo ambacho kilimo kinatuenda kwa wakati, lakini bado napo tunakuta ni shida kweli. Wametuambia tuache kuchoma mioto, tunakubali, lakini kidogo hatukubali. Lazima tuwe na sheria ambayo inaweza kutubana, sababu ikisema iwabane wananchi, inayotubana pamoja na mimi, ili sheria ambazo tunataka tubuni labda kuwe na sheria kali kidogo kwa ajili ya kuweza kudhibiti mioto, huko tunaweza tukafanikiwa. Lakini shida inayokuja sasa kwa wale walina asali, sababu nao wanatorosha mioto wanakolina hatui pamoja. Haya, kuna watu wanaovuta sigara, nao shida, sababu hatutembei pamoja, wanakuwa humo porini, lakini wanatorosha mioto na